E bana, msanii Stamina basi kwa hivi sasa ameweza basi kuachia moja kati ya albamu yake pendwa ambayo albamu hiyo ameipa jina la msanii bora wa hip hop. Kwa hivi sasa anaifanyia promo kwenye redio mbalimbali na TV. Lakini pia kuachana na hilo, pia kuna kijana ambaye basi alikuwa anaimba kama yeye, wanamuita Someone. Kupitia siku ya jana, msanii huyu wa hip hop basi katika moja kati ya mahojiano ametoa rai kwamba kwa hivi sasa ana mategemeo basi ya kumrekodia kijana huyo nyimbo. Lakini pia kuachana na hilo, katika siku hii ya leo pia amegusia swala zima la kumkaribisha Harmonize kwenye moja kati ya session baina yake, lakini baada ya hapo hakukuwa na communication nzuri, lakini Harmonize alikuwa amekubali kuhusiana na kwamba jambo hilo watarekodi ngoma, lakini baada ya muda mfupi ukaribu wao ulikuwa umevunjika. Hakujua chanzo kilikuwa nini na hakujua sababu ilikuwa nini. Na yeye pia mwenyewe binafsi anasema kwamba ukaribu au ushikaji wa wasanii unakuwaga ni wa kinafiki sana, kwa sababu msanii anaweza akawa rafiki yako na bado tena kuna vitu ambavyo akikuomba mwenzako akikuomba basi inakuwa ni ngumu kwake yeye basi kuweza kukusaidia, kwa sababu kuna miiko ambayo unakuta yeye mwenyewe binafsi amejiwekea. Sidhani kama yeye mwenyewe binafsi anavyosema, anasema kwamba ushikaji huo unasababishwa na zile kwamba kuwa na expectation kubwa kwa msanii mwenzako, na ushikaji huo baada ya muda mfupi unavunjika. Na yeye kwake yeye binafsi kwa hivi sasa anasema kwamba ana miaka 17 kwenye game, na kwenye game amejizatiti kikubwa, kwa ukubwa sana, kwa sababu hakuna mambo mengi ambayo ameshayaona katika kipindi cha nyuma, na kwa hivi sasa wala haumii kwa msanii kukataa kufanya naye collaboration, haumii kwa msanii kukataa kufanya naye jambo lolote la maendeleo, haumii kwa chochote na wala hajuti, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi kwa hivi sasa ameshajitengenezea ule urafiki wake, unakuwa ni urafiki ambao sio wa sana, yani asijitengenezee expectation kubwa kama ilivyokuwa kwake Harmonize. Lakini pia amesema pia kuna wasanii wengine wengi ambao mpaka kwa hivi sasa ameshajaribu kufanya nao communication, lakini bado wamekuwa ni watu wa kumchomolea na kumwacha aende na mambo yake. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu kwa siku hii ya leo. Ni mambo hayo tu niliyokuletea. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.